Naitwa Engineer Kevin. Na leo tunataka watu kama sisi tunasupport serikali, pia watu wetu lazima tuambie serikali ukweli. Watu wetu lazima wasaidiwe.
Wakosoliwe.
Watu wetu lazima wasaidiwe pale Migingo. Mumeona pale Migingo jana watu wetu wameshikwa, polisi wa Uganda wanapatia watu wetu samaki mbichi, lakini Gladys Wanga, Oburu Odinga anasema power. Ukiangalia Gladys Wanga
Akishakunywa pombe yake huko.
Order. Speaker bwana.
Piga Islam.
So mimi nataka niambie Oburu Odinga. Oburu Odinga, kama wewe unajua tuko ndani ya serikali na wewe ni party leader wa ODM na wewe pia una support William Samoei Ruto, tunataka Wajaluo ambao wameshikwa Uganda watolewe haraka, wawache kukula samaki mbichi. Kama tuko kwa serikali, watu wetu pia lazima wasikie mzuri vile tuko kwa serikali. Hatuwezi danganyana hapa ati nini support serikali na Mjaluo mwenzangu anaumia. Naona? Wewe unaweza kula samaki mbichi bwana? Hiyo ni noma ama si noma? Si ni noma? Hatuwezi kubali. William Ruto, William Ruto, mimi nakusupport kama engineer. Tunataka watu wetu wawachiliwe na polisi wa Uganda. Museveni inashika watu wetu kila siku. Kila siku. Kila siku.
Ni venye baba alikufa.
Ama mnatutesa kwa sababu baba alikufa?
Ni venye baba alikufa. Wewe Museveni wewe. Wewe Museveni wewe. Wewe sema wewe Ugambati. Wewe Museveni wewe. Wewe Museveni wewe.
Aya.
Si Waganda wako hapa. Si Waganda wako hapa.
Aya, to order. So mimi nasema hivi. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kama tunakusupport ya ukweli, lazima pia watu wetu lazima wasikie mzuri. Lakini kama huwezi patia watu wetu mazuri, pia sisi hatuwezi kubali kuumia kwa serikali. Because uliona vile mvua ilinyesha Nairobi, pia tulikuwa na shida. Tunataka mazuri yote kwa serikali ikuje kwa wananchi. Mmejua nyinyi wote ile vita ambayo Raila Amolo Odinga aliandikana William Samoei Ruto iliisha tarehe 7. Si ndio? Iliisha tarehe 7. Tunataka report by next week tujue ile kitu ambayo muliandikana Raila Amolo Odinga, gani mmefanya, gani mhujafanya.
24 hours.
Na tujue kama percentage yenu imeendelea mzuri. Kama haijaendelea mzuri, watu wangu tutajipanga, tutafute kama tunaweza pata serikali nyingine.
24 hours.
Kama hawezi fanya ile bila tunataka wananchi, my friend, wananchi wako na njaa, wananchi wako na shida, wananchi wamejipanga. Nikimalizia, wacha nimalize. My friend, sisi kama tunasupport serikali, lazima pia tukue watu ambao wanasema ukweli. Hawezi danganyana hapa, wewe kila siku tunasupport serikali ama unapinga serikali, lakini hatuna agenda. Agenda yetu si kusupport serikali. Agenda yetu si ati kupinga. Tunataka service ndani ya wananchi. So ukikuja hapa uongea kitu ambayo ina make sense kwa wananchi. Usikuje kupiga TikTok. Hii mambo ya TikTok tumeona imeumiza Kenya, tuko nyuma hapa sana. Thank you very much.